Wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kasulu, katibu tawala wa mkoa wa wilaya yetu ya Kasulu ambaye anamwakilisha mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani wote. Madiwani naomba mje hapa mbele, wananchi waone madiwani wa Kasulu mji. DJ wasogeze madiwani mbele. DJ vipi? DJ umelala?
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Kasulu oye! Kasulu safi! Jamani, nimeona mtambue madiwani ambao kwa kweli wananipa ushirikiano mkubwa sana. Muda mwingi nakuwa kwenye majukumu ya kitaifa, lakini mkiona maendeleo ya Kasulu yanafanyika kwa kasi ni kwa sababu ya timu hii ambayo mlinipa, ambayo hakika wananipa ushirikiano. Waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana na naomba nimpokee salamu pia za diwani wa kata ya Murubona ambaye ndio kata mwenyeji ambapo tunafanyia mkutano. Yeye ana udhuru, yuko nje ya Kasulu. Waheshimiwa madiwani, asanteni sana. Kasulu oye! Ndugu zangu, katika mji wetu wa Kasulu ambao una kata 15, una mitaa 108, tulikuwa na hospitali moja, kituo cha afya kimoja na zahanati za serikali 11 tu. Lakini habari njema ambayo nataka kuambia, ndani ya mwaka mmoja ambapo mlitupa imani kwa Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba 2020, tayari tumekwisha jenga zahanati 5 ndani ya mwaka mmoja. Tulikuwa nazo 11 tu, lakini ndani ya mwaka mmoja tumekwisha jenga zahanati 5. Kwenye kata ya Nyasha pale Nyatare, tumejenga hapa Kunyika, tumejenga hapa Kinkati, tunajenga Msambara pamoja na Mwilavya. Kwa hiyo hilo ni ndani ya mwaka mmoja zimekwisha jengwa. Lakini pia kata ya Murusi na wakazi wengi, ina watu 24,000 na hakuna kituo cha afya, hakuna zahanati. Kwa hiyo tayari serikali imeshaona umuhimu wa kujenga zahanati kata ya Murusi. Tumeshapata eneo kwenye mtaa wa Mkombozi, na jana mimi mwenyewe nilienda kukagua lile eneo. Eneo linahitaji fidia ya 3,200,000 na nimeshamwagiza mkurugenzi alipe hizo fedha haraka. Fedha za kujenga zahanati kwa ajili ya kata ya Murusi milioni 50 zipo. Kazi hiyo ianze mara moja. Kasulu oye! Kasulu safi! Kata ya Nyasha, akina mama wenzangu, akina baba, wazee, tumeanza kujenga pale kituo cha afya. Serikali ilileta milioni 250 mwezi wa 9 na kazi inaendelea. Jana nilikuwa field, nimeona kazi inaendelea vizuri. Tunategemea mwezi wa pili kituo cha afya cha kata ya Nyasha kitakuwa kimeanza kufanya kazi moja na kituo cha afya kimoja. Tunaboresha hospitali yetu pale ya Mlimani. Tunakwenda kujenga jengo la wagonjwa mahututi, yani intensive care unit wanaita ICU. Wale wagonjwa mahututi serikali imetuletea milioni 250. Kwa hiyo tutapunguza safari za kupeleka wagonjwa rufaa Bugando kwa sababu tunakwenda kujenga jengo la wagonjwa mahututi hapo Mlimani. Samia Suluhu oye! Lakini pia ndugu zangu, tunaimarisha zahanati zilizopo. Wale wanaotoka Mwibuye tunajenga nyumba kwa ajili ya watumishi ili kuwarahisishia huduma, na serikali imeshatoa milioni 90 kwa ajili ya kujenga nyumba ambayo itakaa watumishi watatu, yaani tunasema 3 kwa 1. Ni nyumba moja lakini itakuwa na uweza kuweka watumishi watatu. Kwenye kata ya Kigondo tunajenga wodi ya kina mama wazazi, na serikali imetoa shilingi milioni 75. Kazi inaendelea. Kasulu oye! Kasulu safi! Gari la wagonjwa, tulikuwa na uhaba wa gari la wagonjwa, na nakumbuka hiki kipindi ambacho corona imepamba moto, nadhani ilikuwa mwezi wa 5, Nilipata majaribu kidogo. Kulikuwa na mgonjwa ambaye tumempeleka Bugando, akatokea mgonjwa mwingine. Sasa gari lipo njiani na huyu anatakiwa asafiri. Gari la Buhigwe limeazimwa. Ilikuwa ni mtihani kidogo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tulifanikiwa kupata gari lingine tukapeleka. Na siku hiyo kwa kweli ilikuwa na mtihani kwa sababu wenye mgonjwa walikuwa na namba yangu. Kwa hiyo kila mara walikuwa wananipigia. Nilihangaika sana siku hiyo, nilikuwa naongea na waziri wa afya, nikawa naongea na waziri wa TAMISEMI, nikamwambia ni dhamira yangu, ikitokea huyu mgonjwa akafariki itaonekana ni kwa sababu hakupata gari kwa wakati. Lakini nashukuru gari iliweza kupatikana, na kupitia sasa hiyo hali ya kuwa na gari moja nikipeleka mgonjwa alafu anatokea mwingine inakuwa ni shida. Tumepata gari lingine la wagonjwa, lilikuja hapa mwezi wa 9 na tunategemea kupata gari lingine mwakani. Kasulu oye! Kasulu safi! Kazi inaendelea iendelee? Ngoja nihamie kwenye eneo lingine, eneo la barabara. Ndugu zangu, hapa ni mjini, kila mtu anatamani, nimeambia huo udongo wa wazungu, kila mtu anautamani, si ndio? Apate lami kidogo. Sasa serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imekwisha tuletea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 1.2 ambayo tutaanza na mzunguko wa soko hili kubwa. Itaenda huko mzunguko wa soko mpaka National Housing, itaenda mpaka huku Msufini, itatoka Bogwe, itaenda njia panda pale CCM na itapita huku Patupatupa, baadaye itakuja kuungana na NMB Utulivu. Hapo pametulia, pajatulia? Pametulia, pajatulia? Kasulu oye! Kasulu safi! Na hii fedha ipo. Niseme tu kwa masikitiko kwamba ndugu zangu wa TARURA wametuangusha. Yaani hapa wakati naongea magreda angekuwa yuko kazini anafanya kazi. Sasa kwa bahati mbaya walipotangaza zabuni, walipofungua wale watu waliokuwa wameomba walishindwa kupata mtu ambaye anakidhi vigezo. Kwa hiyo zabuni ilitangazwa upya na ilifunguliwa juzi tarehe 22. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni mchakato tena kumpata mkandarasi ambaye anakwenda kutwanga lami pale ili tupunguze vumbi kwenye Kasulu yetu. Kasulu oye! Kasulu safi! Nataka kina mama mkipendeza na nywele zenu, mkipendeza na makeup zenu, hakuna kuchafua chafua na vumbi. Kasulu oye! Kwenye upande wa barabara pia, pamoja na barabara za ndani, hiyo tumeanza tu, lakini tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alituahidi kilomita 10. Kwa hiyo tumeanza na kilomita 1.2 na tutaendelea, na tunategemea mwakani tunaweza tukawa na kipande kirefu zaidi kuliko hiki ambacho tumeanza nacho. Lakini pia tunataka mkoa wetu uungane, watu wa Kasulu wakafanye biashara pamoja na mikoa mingine na hata nchi za jirani. Kwa hiyo sasa hivi ujenzi wa barabara ya Kabingo mpaka Manyovu kazi yake imetukuka. Ukienda pale, ukipanda pale juu kwenye ule mlima wa Rusunwe umepasuliwa, si mchezo. Nilimsikia siku moja alikuwa ni balozi pale Kumnyika, wanasema ulikuwa unaitwa mlima wa mashetani. Tena alikuwa anaongea na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na mama yetu naye yuko vizuri, akamwambia hakuna mashetani mbele ya maendeleo. Sisi tunapiga nani lami pale, kama kuna mashetani yapotee. Kwa hiyo nimepita pale, nimeona kazi inaendelea vizuri, na tunaamini kwamba kwa sababu mkandarasi anayejenga upande huo ndio atakayeendeleza barabara yetu ya lami ya kutoka hapo Kiganamo kwenda Kibondo. Kwa hiyo unaona huku kidogo kumepoa kwa sababu nguvu kubwa ameelekeza kule mlimani. Kwa hiyo tukute subira na hii barabara ya kutoka Kiganamo mpaka Kibondo tayari fedha zake zipo, ni fedha ambazo jumla yake ziko bilioni 260 kwa ajili ya kujenga hizo barabara. Mama Samia Suluhu Hassan yuko kazini, kazi inaendelea. Kasulu oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Kasulu, wakati naomba kura, kilio kikubwa ambacho nilikuwa ninakipata Ilikuwa ni swala la maji. Lakini kabla sijazungumzia swala la maji, kuna barabara muhimu, ndio maana siwaachi madiwani wangu. Nimesema tunafanya kazi wote pamoja. Sasa hapa ameshaniletea kimemo, mheshimiwa mbunge wangu, mbona na mimi Kasulu Kabanga Mwanga sikuna lami? Waambie basi, nimesema tayari. Kabanga, Kasulu Kabanga Mwanga tunapiga lami pale, na Kasumo Muyama barabara ya kilomita 35. Kilomita 35 za lami Kasulu Kabanga Mwanga na Kasumu Muyama. Kwa hiyo kazi ya barabara nadhani hamtajutia kura zenu ndugu zangu wa Kasulu. Niliwaambia nitumeni nikawatumikie, na hii ndio kazi ambayo nafanya ya kuwatumikia. Kasulu oye! Kasulu safi! Kwenye upande wa maji ilikuwa ni kilio kikubwa sana ndugu zangu. Maji, maji, maji. Na hii kwa kweli nilifikisha kilio kwa uzito unaostahili kwa aliyekuwa mgombea urais hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja kwenye kampeni hapa tarehe 17 mwezi wa 9. Na bahati nzuri sisi Chama cha Mapinduzi kama serikali mambo yetu tunaweka kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo swala lile alilichukua kwa uzito mkubwa na liliwekwa kwenye ahadi ambazo ni mikoa na halmashauri zinazopewa kipaumbele. Tumeingiza katika miji 17 ambayo itapata ufadhili wa maji kutoka serikali ya India, lakini kwa kuanzia, kwa sababu mchakato wa huu mradi bado unachukua muda, kwa kuanzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mnakumbuka mwezi wa 9 alimwagiza makamu wake wa rais Dr. Philip Isdor Mpango aje hapa asikilize kero za Wanakasulu. Nakumbuka mkumbuki? Nakumbuka mkumbuki, makamu wa rais alikuwa hapa, si ndio? Na katika ziara yake jambo la swala la maji alikuwa ameambatana na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso. Na Mheshimiwa makamu wa rais aliagiza kwamba waziri wa maji ahakikishe analeta mitambo ya kuchimba visima, na mitambo iliingia tangu mwezi wa 9 na mpaka sasa ipo, kazi inaendelea. Tumekamilisha kuchimba kisima kata ya Murusi eneo la Juhudi pale shule ya msingi Juhudi. Tumekamilisha kuchimba kisima kata ya Kumnyika eneo la Mujanja. Tumekamilisha kuchimba kata ya Kumsenga eneo la Kumnyika. Tumekamilisha kuchimba kisima Kabanga kata ya Msambara kwenye hospitali ya rufaa ya Msambara, na jana tu tumetoboa pale Nyasha eneo la Nyantare, maji yametoka yani kama mafuriko. Kwa hiyo pale jana tumemaliza kuchimba kisima kata ya Nyasha, na sasa tutaendelea kuchimba kwenye kata ya Murusi eneo mtaa wa Unani. Kwa hiyo kazi ya maji inaendelea vizuri, na ndugu zangu, leo kabla ya kuja kwenye mkutano nimepanda mlima Rusunzu. Ndio maana hata mlikuwa mnaona hapa uwanjani nacheza, niko fiti baada ya kupanda mlima Rusunzu. Nimeenda kushuhudia mwenyewe tanki linalojengwa lenye ukubwa wa lita 500,000 kwa ajili ya kusambaza maji kutoka kwenye kisima kilichochimbwa cha kata ya Kumnyika. Kwa sababu ndugu zangu, wakati mwingine tunaposema tunaleta maendeleo huwa ni mchakato, lakini sio kwamba ni mchakato wa maneno, ni kwamba huwezi ukajenga tanki la lita 500,000 usiku mmoja likakamilika. Ukiweka maji tanki lako lile litaporomoka. Lazima kuna taratibu, ukimwaga zege ikomae kwa muda fulani, ukifanya kila hatua ina utaalamu wake. Lakini leo niliona ndugu zangu wa Kumnyika na diwani wao pale yupo Selemani, walianza kuwa kama Toma, kwa sababu baada walipoona ile mitambo imeenda kuchimba kisima, wakadhani mitambo ikiondoka ndio maji tayari yanapatikana. Kwa hiyo wamekuwa wakiniambia sasa, mheshimiwa mbunge, yaani ulivyotusikia mabomba ndio maji umetuambia unapata. Kwa hiyo leo nimewapandisha mlima, tumeenda nao mguu kwa mguu. Nadhani wameridhika, wameona vifaa vipo, simenti zaidi ya mifuko 2500, mabomba yapo, ujenzi umeanza unaendelea, na tunaamini kwamba ikifika mwezi wa 4 kazi hii ya kutandaza mabomba, kujenga matanki itakuwa imekamilika na maji yataanza kutumika. Kwa hiyo hiyo ni kwa visima vyote. Tukichimba visima inaambatana na kujenga matanki ya usambazaji. Kwa hiyo muendelee kutuamini na sisi hatuwezi kuwadanganya, sababu tuliomba kazi hii tukiwa na dhamira ya dhati ya kuwatumikia na sio vinginevyo. Kwa hiyo na mama yetu Samia Suluhu Hassan Ana dhamira ya dhati kwa sababu amekuwa akihubiri kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa hiyo haiwezekani tufanye ubabaishaji. Mnakumbuka katika bunge alimwambia waziri wa maji, sitaki kuona kina mama wa Kitanzania wanahangaika na ndoo kila siku. Tumekuwa tunaimba huu wimbo, akasema sitaki kusikia wimbo, nataka kuona maji. Na alimwambia waziri wa maji, ukinizingua na mimi nitakuzingua. Lakini waziri ameamua amzingui, anatuletea maji Kasulu. Kasulu oye! Kasulu safi! Ndugu zangu, niongelee kwenye swala la elimu. Swala la elimu, hakika Mheshimiwa Rais amefanya kweli. Ametwanga madarasa 15,000 nchi nzima. Yaani ndani ya miezi miwili nchi nzima imepata madarasa 15,000, 12,000 ya sekondari, 3,000 ya shule za msingi. Na katika mji wetu wa Kasulu tumepata madarasa 57 ya sekondari. Lakini sambamba na madarasa haya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kutekeleza ile sera yetu kwamba kila kata iwe na sekondari. Hapa katika mji wetu wa Kasulu, kata ya Mwilamvya na kata ya Kimobwa, madiwani mpo, simameni. Kata ya Kimobwa na kata ya Mwilamvya walikuwa hawana sekondari, naomba uketi. Lakini tayari tunavyoongea ndugu zangu, hivi sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imetuingizia milioni 900 kwa ajili ya kujenga shule moja ya sekondari kata ya Kimobwa na shule moja ya sekondari kwenye kata ya Mwilamvya. Nani kama Rais Samia Suluhu Hassan? Nani kama mama? Sambamba na ujenzi wa shule hizo kwenye kata mpya, lakini kwa kutambua kwamba vijana wa Kasulu wanapenda elimu, serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ilituletea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari ambayo inajengwa kwenye kata ya Nyumbigwa, na shule hiyo ujenzi umefikia katika hatua nzuri, katika hatua ya upauaji. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, tumepata fedha milioni 400, tumeshajenga shule mpya ya msingi ya Mkombozi kule kwenye kata ya Mrusi, na wanafunzi wameanza kusoma kule kwenye eneo la Mererani. Lakini pia tuna fedha ambazo niwatangazie ndugu zangu mafundi na wajasiriamali ambao wanafanya fani ya ujenzi. Tunazo milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya msingi kwenye kata ya Nyansha. Kwa tunaposema kazi iendelee, kazi inaendelea kweli kweli, sio mchezo. Piga kelele kwa Samia. Samia oye! Samia safi! Kwa hiyo pia tumeendelea kukamilisha maboma. Tunawashukuru sana sana wananchi kwa kuendelea kuiunga mkono, kwa kujitoa nguvu zenu, na serikali imekuwa ikileta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara, maboma ya shule za msingi pamoja na maboma ya shule za sekondari. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema kazi inaendelea, tunaendelea vizuri. Kwenye upande wa masoko, tunaendelea kuboresha masoko yetu. Kwenye soko kuu la Sofia, nadhani wenyewe mkienda, jana nilipita pale, watu ambao hawajapata vibanda walikuwa wanasema mama, na sisi tunataka nafasi na sisi tuingie kwa kwenye msango. Nikamwambia hamna shida kina mama wenzangu, mlinituma mimi, tumekamilisha kuboresha soko la Sofia, tumetumia milioni 320 kujenga ile kivuli, yani kuweka mabati pamoja na zile meza za kufanyia biashara, na sasa hivi wafanyabiashara wanafanya vizuri, lakini pale uhitaji ni mkubwa. Na waahidi ndugu zangu, tunatafuta fedha ili na ile eneo lililobaki pia tuwajengee, ili wakati wa mvua, wakati wa jua, akina mama akina baba wafanye biashara zao kwa raha. Kasulu oye! Wajasiriamali oye! Wafanyabiashara safi! Kwa hiyo tunaendelea vizuri, lakini uhitaji wa masoko ni mkubwa. Kwa hiyo pia tumeona tuongeze soko kule eneo la Bogwe, ujenzi wa soko unaendelea vizuri. Kwa hiyo tuliahidi kwamba tutaboresha mazingira ya kufanya biashara. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuendelee kufuata taratibu, tuendelee kuzingatia ulipaji wa kodi, kwa sababu ndio inayotuwezesha kuleta maendeleo katika nchi yetu. Tulipe kodi bila shuruti, kwa sababu nitajisikia vibaya Huwa mnanipigia simu, mheshimiwa, biashara yangu imefungiwa. Lakini nashukuru wengi mko waungwana, mnakiri kwamba lakini ni kweli nilikuwa sijalipa. Kwa hiyo labda tu naomba wanionee huruma wafanye hiki na hiki. Kwa hiyo niwasihi ndugu zangu, kwenye eneo la kodi tulipe kodi bila shuruti, ili tusipate usumbufu wa kufungiwa fungiwa vibanda vyetu, na unakuta mtu anatafutwa haonekani, kibanda kikifungwa tu dakika 0 ameshaenda TRA. Naomba sana tuzingatie zile taratibu za biashara, na sisi wawakilishi wenu tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya ninyi kuweza kufanya biashara zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nizungumzie kidogo swala la umeme kwa sababu nayo ni kero ambayo kwa kweli ni kero kubwa, na hata makamu wa rais alivyokuja alilizungumzia, na alivyorudi tarehe 22 wakati wa maonyesho ya SIDO akamwagiza waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba aje hapa mkoa wa Kigoma kuja kuangalia kero hiyo ya umeme. Naye alifika hapa tarehe 5 mwezi wa 10 na alitembea na akashuhudia tatizo lililopo. Kwa hiyo ndugu zangu, mnayoyasema ni kweli. Kasulu mji tunayo mitaa 108, lakini mpaka sasa mitaa 78 haijafungiwa umeme wa uhakika. Kwa hiyo lazima iwe ni kelele nyingi, kwa sababu katika mitaa 108 ukiwa na mitaa 78 haijafungiwa ni kama vile kazi hiyo haijafanya nini, haijaanza, hatujafika hata nusu ya mitaa iliyopo. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Makamba kupitia, waliangalia mahitaji na inahitajika kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kuweza sasa kukamilisha kuweka miundombinu ya umeme katika kata ambazo ni kata na mitaa ambayo haijapata umeme wa uhakika. Na hapa ndugu zangu wa Murufiti, imekuwa bahati mbaya wao katika ile mzunguko wa kwanza na wa pili wa REA, kata ya Murufiti imerukwa kabisa. Kwa hiyo mitaa yote 6 ya kata ya Murufiti haijafungiwa umeme. Naomba ndugu zangu ili niachie kwa sababu niko nalishughulikia. Naendelea kupambana nalo ili nihakikishe kwamba Kasulu kama ilivyo mitaa mingine yote inapata umeme wa uhakika. Na tatizo lingine la umeme wa Kasulu, tunatumia umeme wa majenereta, hatujaunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo sasa majenereta tunayotumia yameelemewa, na ndio maana inapofika muda wa saa 1 jioni ambapo watu wametoka kazini, akina mama wanakaangiza vitu vyao, watu wanaangalia sio taarifa za habari, taa zimewashwa, matumizi ya umeme yanakuwa mkubwa, mzigo unaolemewa, ndio maana umeme unakuwa unakatika katika. Sasa ili kupata suluhu ya kudumu, tayari serikali inajenga kituo cha kupoza umeme ambacho kiko Uvinza na kiliwekewa jiwe la msingi na makamu wa rais mwezi wa 9. Na kazi hiyo walisema kwamba itachukua mwaka mmoja na nusu kama nakumbuka vizuri, mpaka Disemba 2022 tunategemea kwamba kazi hiyo itakuwa imekamilika. Ndugu zangu, tutakapounganishwa na gridi ya taifa, hiyo tatizo la umeme litakuwa limeisha, kwa sababu mashine zilizopo zimeelemewa. Maendeleo, kasi ya maendeleo ya Kasulu ni kubwa na kila mtu anataka umeme, lakini mashine miaka yote, miaka nenda miaka rudi, mashine ni hizo hizo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili tuwe na umeme wa uhakika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nilikuwa napita tu kwa sababu kesho ni siku ya Krismasi, nikasema basi angalau mbunge wenu nikutane nanyi, niwatakie sana heri na baraka ya Krismasi. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tusherehekee sikukuu hiyo kwa amani na utulivu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuvushe tuanze mwaka 2022 tukiwa watu wenye afya njema na tuendelee kulitumikia taifa letu vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue nafasi hii kualika wanakasulu, wananchi wangu ambao ninawapenda sana. Nimetafakari, yani natamani hata kesho niseme kila mtu aje nyumbani, sasa taweka wapi? Haitawezekana. Kwa hiyo natamani tu niwe na nyie kama hivi ninavyowaona, nasikia raha sana. Na ndio maana nilikuwa nasema tuchezecheze kidogo, napoona nasikia kubarikiwa sana. Nawapenda sana watu wa Kasulu. Asanteni sana. Kwa hiyo baada ya kutafakari sana, hawa watu sasa nifanyeje? Nikaje na wazo. Nikasema ngoja niwe na kitu. Nataka tarehe 31 Nipige festival ya kufa mpu. Vijana mpo? Vijana mpo? Nataka tarehe 31 nipige festival bonanza ya kufa mtu. Nataka niwaambie wana Kasulu wote, wazee kwa vijana, akina mama, akina baba, naomba wote niwakaribishe uwanja wa Umoja. Maliza mwaka na Mama Ndalichako. Nitaweka bonanza, tutakuwa na mpira, Kasulu United na Red Star watacheza. Nawaletea mkali wa Singeli, Box anakuja hapa Kasulu. Namleta kwenu Linex anakuja hapa Kasulu. Tutakuwa na ma DJ wakali, muziki wa kufa mtu, uwanja wa Umoja, nyama choma na mambo mengine mazuri. Kwa hiyo niwakaribishe pia wajasiriamali, ni fursa kwenu. Na nyie mnakaribishwa maliza mwaka na Mama Ndalichako, uwanja wa Umoja, twende kazi tarehe 31 mwezi wa 12. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.